Sasa nilikuwa nasema wewe itabidi nimekupromote. Ati unafurahi promotion? Oh, hii promotion nimekupromote sasa, wewe umekuwa ex wangu sasa. Yani mimi na wewe imekataa kabisa, imekataa. Unajua shida yako ni mdomo, mdomo, mdomo. Uko na kamdomo sana. Kitu kidogo tu nyenyenye, kitu kidogo nyenyenye. Nani unafikiria nani atatolerate hiyo? Hiyo mdomo enda ukate kwanza. Sio kukata na kisu. Yani enda upunguze mdomo, kuropokoropokwa na kuongea ongea na kutokuwa na heshima. Hiyo sasa ndio shida yako. Sasa hii promotion is with immediate effect. From today wewe ni ex wangu. Hapana. Wewe unajua wakati afua uongee umenyamaza, na wakati afua unyamaze unaongea, na wakati wengine unaongea kama umenyamaza. So hizi vitu zote ndio zinaniletea shida, unaona? Unaropokwa ropokwa tu sana sana sana, hata mahali penye afai uongee wewe ndio unaongea. Hadi kwa matanga unaenda unagombanisha watu. Sasa na matanga hata sio yenyu, na hata hujui mtu hapo yoyote kwa hiyo matanga, lakini tu kwa sababu ya kuwashawashwa tu na maneno kwa mdomo unataka kwenda kugombanisha gombanisha watu. So from today address me as your ex. Ati zile ndoto tulikuwa nazo pamoja, itabidi basi tuache kuota hizo ndoto. Itabidi hizo ndoto tuachane nazo kabisa. Ah, wewe wachana tu na mimi tafadhali. So we niite ex. Ah, sawa tuonane ex.